Kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mimi naitwa David Ramadhani, nakaribisha karibu sana. Kila ilivyo ada, mwisho wa mwezi, Jumatano mwisho wa mwezi, kipindi hiki kinakuwa cha moja kwa moja kikupatia fursa wewe mtazamaji kujumuika nasi kuzungumza katika mada ambayo tunaijadili. Na wageni wangu studio leo hii tunaye mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dr. Helen Kijo Bisimba, karibu sana mama.
Asante.
Pia tunaye Pastor Mlowe, yeye ni naye ni mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Karibu sana.
Asante sana.
Tunatazama miaka 22 ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Ni safari ndefu sana mama, kwanza hongereni sana, miaka 22 si mchezo, bado mko wamoja, bado mko imara, wengine washasambaratika, baadhi yenu ambao mlianza nao pamoja. Kwa hiyo hongereni sana. Na miaka 22 ni mingi sana. Tutaitazama nini wamepitia, wamepitia wapi, wapi wamefanikiwa, wapi wamekwama, na mtazamaji utakupigia simu hapo baadaye ili uweze aidha kuwashauri au nini hasa ambapo na hata kuwakosoa, kwa sababu mtu anayekukosoa anakupenda. Tuanze moja kwa moja, mama, miaka 22 ni mingi. Nini hasa ilikuwa wazo la kuanzisha hiki kituo cha Sheria na Haki za Binadamu? Kilianzishwa kwa malengo gani? Ili wazo lilitoka wapi na nani hasa?
Asante na nashukuru kwa swali hilo zuri sana ambalo kwanza kabla sijalijibu napenda tumkumbuke muasisi mmojawapo wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambaye alifariki mwaka 2014, Dr. Sengondo Mvungi. Tuna sababu ya kuanza kipindi kwa kumkumbuka kwa sababu alikuwa ni mmoja wa watu ambao waliasisi kituo, lakini pia alisimama na njozi ya kituo mpaka pale alipoondoka duniani. Kwa hiyo swali lako ni kwamba ni kwa nini au nini sababu gani kituo kilianzishwa? Kituo kilianzishwa na watu waliokuwa na njozi ya kuona kwamba wananchi wa Tanzania wana haki ya kuwa na, yani wana haki ya kuishi kwa haki na usawa. Na hii ilitokea kwa sababu wenyewe walipata bahati ya kuelimika na kufahamu kwamba kuna haki na kunatakiwa kuwa na usawa. Na hawa walikuwa ni vijana wa chuo kikuu cha Dar es Salaam wakifundisha chuoni wakati huo, na wakati wanafundisha waligundua kwamba wenyewe. Kwa hiyo kituo kilipoanzishwa walikuwa na mlengo wa kuwatazama kwanza hao ambao ni wadai wa haki na wale ambao ndio wanaotakiwa kutoa zile haki. Kwa Kiingereza wanasema kuna hao duty bearers na hawa wengine ambao ni right holders. Kwa hiyo hasa ndio ilikuwa nia ya wale waanzilishi wa kituo.
Na wakati huu walikuwa watu wangapi?
Walianzisha, kilikuwa ni shirika lilikuwa linaitwa Tanzania Legal Education Trust ambalo wanani hawa wanachama wake watano ndio waliamua wao kusajili kituo.
Na ikawaje mpaka sasa hizi kutoka Tanzania Legal Trust mpaka kuja Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu?
Ni kwamba Tanzania Legal Education Trust walikuwa wameamua kuwa na mradi wa haki za binadamu Na ule mradi wakaufanya kwa mwaka mmoja. Ule mradi ulivyofanyiwa tathmini, ikaonekana kwamba haiwezi kubeba, Tanzania Legal Trust haiwezi kubeba huo mradi, inabidi mradi ujitegemee, kwa sababu Tanzania Legal Education Trust ilipata matatizo na serikali, kwa sababu wao walikuja wakafanya mkutano mkubwa sana kule Arusha wa kudai mfumo wa vyama vingi.
Ujitegemee.
Walipofanya ule mkutano, baada ya mkutano wakaandikiwa barua na aliyewasajili kabidhi mkuu wasi mkuu wa serikali kwamba kwa nini wasifutwe, kwa sababu walionekana kwamba walikuwa wanafanya vitu ambavyo haviwahusu. Kwa hiyo wakataka kufutwa. Walivyotaka kufutwa wakaenda mahakamani kuzuia. Wakati wanazuia, kabla zuia halijafikia wapi, mfumo wa vyama vingi ukaanza, kwa sababu ulikuwa ni mwaka 91, mwaka 92 mfumo ukaanza.
Ukaanza.
Mfumo ulipoanza sasa ile kesi ikawa imeisha. Lakini mradi wao huu wa haki za binadamu uliofanywa tathmini, wakasema sasa mtakuwa nyie tayari mmeshaanza kukwaruzana na serikali kutaka kufutwa, mkaanzisha tena kitu hiki kinaweza ikaleta shida, bora hiki kianze peke yake. Kwa hiyo Tanzania Legal Education Trust ibaki kama yenyewe, alafu kituo cha sheria na haki za binadamu kianze na nguvu mpya katika hasa huo mwelekeo wa haki za binadamu, kwa sababu kulikuwa ni hasa elimu ya sheria tu, walikuwa hasa wanaangalia elimu ya sheria zaidi ya haki za binadamu.
Na, hongereni sana. Na Mloe amezungumzia mama, wakati huo ndo vuguvugu lile la vyama vingi vinaingia, kituo na chenye hapo hapo kinaingia. Wakati huo mambo haya na harakati pia bado yalikuwa hayajapata msukumo wake wa nguvu. Mambo yalikuwa yanaendaje wakati huo? Mlikuwa mnatazamwaje na watawala na hata baadhi ya wale ambao mlikuwa mkiwasaidia?
Asante sana. Bahati mbaya sana mimi kipindi hicho nilikuwa ndio kwanza niko shule ya msingi wakati shirika hili linaanza.
Hukuwepo, lakini
Kwa hiyo lakini historia
historia anasema ukitazama historia wanaambia
inajieleza vizuri sana. Na kwa kweli tuwashukuru waasisi wa shirika hili kama alivyosema mkurugenzi hapa. Lakini pia katika kuwatazama hao waasisi wenyewe kwenye historia, tunarudi nyuma pia kuangalia hao waliopokea shirika kutoka kwa waasisi. Kituo chetu mpaka kimefika leo hii bila jitihada za makusudi za mama yetu hapa Dr. Helen Kijo Bisimba pamoja na kaka yetu, tunaogopa sana kumuita mzee mara nyingi, rafiki yetu huyu ndugu yetu Ezekiel Masanja. Kwa kweli nawataja hawa kwa sababu ndio walikuja kubeba zile njozi sasa za wale waasisi. Wamepokea shirika likiwa lina watumishi wasiopungua 4 ama 5, kwamba ndio shirika na ndio taasisi itakayokuja kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba jamii ya Tanzania inakuwa na haki na usawa. Kwa hiyo walifanya kazi kubwa sana, wakaanza kuweka miundo, kuweka misingi ya kuwa taasisi. Baadaye shirika likaanza kukua, kutanuka, kwa maana sasa uhitaji wa kazi zetu kama Kituo cha Sheria za Binadamu ziliongezeka sana. Ziliongezeka kuliko hata ukubwa wa shirika yenyewe, kwa maana ya watendaji. Mahitaji yanazidi kuongezeka kutoka kona mbalimbali za nchi. Kwa hiyo hawa ambao walipokea haya maono nao kwa kweli wana mchango mkubwa sana kuifikisha taasisi hii mahala hapa ambapo leo tunaona ni taasisi kubwa sana.
ni watu kabisa.
Kwa sababu ukiangalia kwa taasisi hizi za asasi za kiraia kwa Tanzania, kuwa na wafanyakazi zaidi ya 70 wafanyakazi wa kuajiriwa si lele mama. Si lele mama, wapo wafanyakazi wa kujitolea wengi. Kwa hiyo imekuwa ni taasisi kubwa sana.
Na asante sana. Tukija kwako mama, mlikuwa mnataka kuiona jamii yenye usawa wa haki za binadamu. Tathmini yako kwa miaka 22, hilo mmefanikiwa vipi?
Kuna mafanikio makubwa sana kwa sababu wananchi, wakati sisi tunaanza kazi, mimi nilianza kazi ni mwaka karibu miezi 8 hivi baada ya shirika kuanza, watu walikuwa hawafahamu hilo neno haki kwanza ni nini na linamhusu nani, na mimi ninaweza, walikuwa wanashangaa sana. Lakini sasa hivi tunavyoongea, neno haki limekuwa ni, wazungu wanakuambia household name, yani kila mahali, si watoto si vijana, watu serikalini, kila mtu akiongea chochote anakiongea kwa mrengo wa haki. Mimi ninafahamu kituo kina mchango mkubwa sana. Najua kuna mashirika mengine naye amechangia, lakini sisi pia kama kituo cha sheria na haki za binadamu tumechangia mno, na ndio maana saa nyingine tunachanganywa na watu wengine wanafikiri sisi ni tume ya haki za binadamu. Kwa hiyo ukisikia tu hilo neno haki za binadamu wanafahamu ni sisi. Hata kwenye kituo chetu cha msaada wa sheria, majirani pale wanapaita tu pale kwenye haki, pale kwa haki. Kwa hiyo hiyo tu mimi nadhani ni fanikio kubwa, kwa sababu kituo kilipoanza, nakumbuka marehemu Mvungi akituelezea kwamba ilikuwa ukisema hilo neno haki unaonekana kama mhaini. Mambo ya haki hayo ni nini? Mnataka kupindua nchi.
Lakini sasa hivi hilo limekuwa ni neno kila mtu analitafuta.
Lakini kuna baadhi ya watu wanaona kwamba ninyi mna mrengo wa chama fulani. Kwa nini haki kwa upande wa eneo fulani tunasii kwingine? Hili mama unalizungumzia.
Kuhusiana na masuala ya haki, sisi kama shirika la haki za binadamu, mara nyingi kuna ambaye anajaribu kuminya haki na kuna yule anayeonewa. Sasa sisi kama kituo mara nyingi tunaangalia ule upande ambao ni dhaifu. Kama upande wenye nguvu hautuhusu, kwa sababu mwenye nguvu atajilinda.
Lakini kama ni dhaifu alafu hajafata sheria pia, hapo unakuwaje?
Kama mtu hajafuata sheria, sheria zipo. Sheria zipo vizuri sana. Mtu asipofuata sheria kuna utaratibu. Kwa mfano, kuna masuala mengi watu wanaoangaliaga ni wakati vyama vya upinzani kwa mfano vinavyojaribu kufanya kazi zake kama kuandamana. Kuandamana, sheria inaeleza kwamba wanaeleza tu polisi kwamba tutaandamana ili polisi wape ulinzi. Lakini sisi imekuwa ni kwamba wakitaka kuandamana, na sio hawa wanasiasa tu, hata sisi unaambiwa, unatoa ile taarifa, polisi wanatoa sababu, kutakuwa sijui wana wasiwasi na hivi. Lakini mara nyingine unaweza kukuta hawa wanaotaka kuandamana kwa sababu ni haki na wanasukumwa, wanaamua kuandamana. Kule kuandamana sio kinyume cha sheria, isipokuwa kwa sababu polisi wamesema, wametia shaka, wanaamua sasa kuja na nguvu. Kumbe ile nguvu walitakiwa waitumie kuwalinda wasifanye fujo, lakini hawajafanya fujo, wanawaingilia, wanawapiga. Sasa kama kweli wameandamana kinyume na taratibu za kisheria, watu wanatakiwa wakamatwe kwa utaratibu, wapelekwe kwenye polisi, waandike maelekezo, wapelekwe mahakamani. Lakini wakati mwingine ukiangalia watu wanapokamatwa, kama wakati fulani pale njia ya Mbagala alipofanyiwa mwenyekiti wa CUF, yaani ukiangalia tu hata kwa mila zetu na desturi, kuacha hata sheria, mtu mzima kama yule kufanyiwa kama vile ilikuwa sio sahihi. Kwa hiyo sisi vitu kama hivyo lazima tuvizungumzie, hatuwezi kuvinyamazia.
Yeah, labda pia na kwa kuongezea hapo kwamba mara nyingi tumekuwa tukihusishwa sana na vyama vya siasa na siasa. Tusiliangalie kwa jicho hilo, tuangalie zile kazi zetu zina matokeo gani kwenye jamii.
Lakini kwanza mna mfungamano na chama chochote cha siasa?
Hatuna mfungamano na chama chochote cha siasa, na sisi ni raia pia tunaofanya kazi hizi za haki za binadamu. Kwa hiyo unaweza kukuta labda mtu mmoja mmoja, huwezi kukataa, mtu mmoja mmoja anaweza akawa na mahusiano na chama kingine, lakini kazi zake za chama, mfano mzuri tu mdogo, muasisi wa shirika hii ndugu yetu marehemu Sengodo Mvungi, yeye alikuwa anajulikana kabisa ni mwanachama wa chama cha NCCR Mageuzi na aliwahi kugombea urais wa nchi, lakini alikuwa makini sana kutofautisha kati ya siasa, kazi zake za siasa na kazi za Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Nakumbuka wakati wa michakato ya katiba aliwahi kutufuata ofisini na kutueleza kabisa, hili sisi wanasiasa hatuliwezi, nendeni nyinyi kwenye jamii mkazungumze, kwa sababu haya ni masuala ya jamii. Haya ya siasa nitawaambia wenzangu kwenye vyama waende nayo, lakini haya ni ya jamii kabisa. Hiyo tamaduni kwa kweli waasisi waliweza kuijenga sana. Ndio maana mpaka leo unaona pia shirika limeongeza limekuwa na tija kwa taifa hili. Hapa ninavyozungumza tunajivunia kwa upande mmoja au mwingine, waasisi wa shirika hili leo hii ni mawaziri wa serikali wako madarakani. Waziri wetu wa sheria na katiba ni mmoja wa waasisi wa shirika hili. Waziri wa michezo ndugu yetu Harrison Mwakyembe anatokana na sheria hili na shirika hili. Ukiacha watumishi wengine wengi ambao tunaweza tukajivunia kwamba wamepita kwenye taasisi yetu na leo wanafanya mambo makubwa, ikiwa ni pamoja na naibu spika amepita Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, leo anafanya kazi kubwa. Wakina waziri wa afya Ummy Mwalimu amepita Kituo cha Sheria. Jaji mkuu wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania ni zao ambalo wamepita hata kama ni kwa muda mfupi katika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, lakini ni aina ya watu tunaotoa katika nyanja hiyo. Hao ni watu wakubwa tunaofahamu, lakini serikalini kwenye taasisi ya mahakama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimezalisha, kwa kweli tunajivunia wanasheria mahiri sana na wanafanya kazi vizuri, na sisi tunafurahi. Kwa hiyo ni kwamba watu wengi, Watanzania wengi hawaelewi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinafanya nini. Wanajaribu kuelewa kituo hiki pale tunapotoa matamko kutokana na matukio ya muda mfupi, lakini tunafanya kazi ambazo kwa kweli wewe mwenyewe utastaajabu ukibahatika kufika pale ofisini na kuona nini tunafanya.
Mtazamaji, tunatazama miaka 22 ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambayo wamesherehekea mwaka huu, na nini wamefanya, wapi wanakwenda na matarajio yao ya baadaye. Hapo baadaye nitaruhusu simu, tupigie simu, uwashauri na uwakosoe pia.
Kwa miaka 22 unaona wapi wamekosea, nini warekebishe, na pale panapostahili kupongeza pia utawapatia pongezi zao. Na tuje katika swala zima la watu kujichukulia sheria mkono. Nakumbuka wakati ule kituo kinaanza, mlikuwa mnapiga sana kelele, watu acheni kujichukulia sheria mkononi. Mama, hili mmefanikiwa katika vipi? Maana ni mmoja uvunjifu wa haki za binadamu.
Hili kwa kweli bado halijafanikiwa vya kutosha, ingaji pia tumeshaona kuna sehemu watu wanagundua, wanaanza kutetea hao watu wanaotaka kuchukua sheria mkononi, lakini bado ni tatizo, kwa sababu ukiangalia taarifa zetu za haki za binadamu bado hilo ni eneo ambalo linahitaji kufanyiwa kazi, isipokuwa ukiangalia kwenye hiyo taarifa yetu utakuta kuna yani matukio yamepungua. Kwa mfano mwaka 2015 ukija 2016 taarifa hiyo inaonyesha kuna hali ya kupungua kidogo. Kwa hiyo watu wameanza kuwa na uelewa. Kuna watu unakuta kabisa wanagombelezewa kusema jamani, tumpeleke polisi, tusimpige, tumpeleke polisi.
Lakini elimu nadhani tayari wananchi wameipata,
Wameipata baadhi, lakini wengi bado. Unajua nchi ni kubwa mno.
bado kuna nguvu zaidi. Umezungumza nchi ni kubwa, nanyi mnatambaa vipi? Mko mjini pekee au kwa walioko pembezoni nao wanapata huduma yenu?
Sisi hatuko mjini tu. Kwanza tumeanzia kazi vijijini. Ninakumbuka kazi yangu ya kwanza kabisa nimefanya wilaya ya Simanjiro, ndio huko tulikuanzia kazi wilaya ya Simanjiro, tukaenda Hanang, tukaenda Ngorongoro kabla hatujaanza hata kituo cha msaada wa sheria hapa mjini. Kwa hiyo huko tulivyotambaa ni kwamba tulivyosambaa tumeanzisha wasaidizi wa kisheria, tumefundisha wasaidizi wa kisheria mpaka sasa hivi tuko katika wilaya 28 ambazo hizo ziko katika, yani wasaidizi wamefundishwa katika ngazi ya wilaya na wao wanafanya kazi ngazi mpaka ya vijiji. Lakini tunao hawa wenzetu wanaitwa wasaidizi wa nani, waangalizi wa haki za binadamu. Hawa wako katika kila wilaya nchini. Na kazi ya waangalizi wa haki za binadamu, wao huwa wanaangalia matukio yanayoendelea, wanayafuatilia, wakati mwingine wanatuletea taarifa pale wanapoona yamekuwa magumu sana kwao, lakini wakati mwingine wao wenyewe, kama juzi tu nimepata simu kutoka huko Mbeya, mama mmoja akiniambia yule mtu ulioniambia nisaidie amenisaidia sana, kwa sababu amemchukua akampeleka polisi kwenye swala ambalo lilikuwa ni gumu kwake kwenda peke yake polisi. Alipompeleka kule akaweza kusikilizwa mpaka akapiga simu kumshukuru. Kwa hiyo
Na pia kwa kuongezea, tumeshuka zaidi kwenda kwenye taasisi zetu za elimu kwa sababu tumegundua kwamba bado kuna changamoto ya elimu kuweza kuwafikia Watanzania wote kwa wakati mmoja ni vigumu sana.
Kwa maana gani?
Kwa hiyo tulikuwa mstari wa mbele sasa kuhamasisha vijana kwenye shule zetu za msingi, sekondari pamoja na vyuo vikuu wawe na klabu za haki za binadamu kwenye maeneo yao.
Na zimeanzishwa.
Kwa hiyo zimeanzishwa kwenye vyuo vikuu karibu vyote vinavyotambulika, lakini pia kwenye sekondari tumeanza kwenye sekondari baadhi kwenye miji mikubwa. Kwa hiyo unakuta wao wenyewe wanaanzisha na wanaziendesha, sisi tunawasaidia pale inapobidi. Kwa hiyo ile imani na nia ya kutetea haki za binadamu imekuwa ikisambaa sasa huko chini kabisa kwenye vyuo vikuu pamoja na sekondari.
Mwanasheria Mloe, ninyi ni kituo cha sheria. Katika sheria nini mnachojivunia?
Kwa kweli katika sheria yapo mengi sana ya kujivunia. La kwanza kabisa katika sheria tunalojivunia kubwa ni sisi kuweza kuwafikia wananchi wa kawaida wenye matatizo, kwa maana ya kutoa huduma ya msaada wa sheria kwa Watanzania ambao wana vipato vya chini, wanashindwa kumudu gharama za uwakilishi wa mawakili. Kwa kweli tumefanya kazi kubwa toka tumeanzishwa mpaka leo, tumehudumia Watanzania wengi sana wenye matatizo mbalimbali ya ardhi, matatizo ya familia, matatizo ya ajira. Tuna vituo vyetu hapa Kinondoni, ukitembelea siku moja utaona jinsi wateja walivyojaa hapo nje, unaweza kufikia labda ni hospitali kila siku. Ukienda Arusha kuna kituo kikubwa hapo kinafanya kazi ya kuhudumia wakazi wa mikoa ile ya kanda ya kaskazini, wote wanafika Arusha, watu wanasafiri kutoka mbali kwenda kupata huduma hiyo ya msaada wa kisheria. Lakini pia tumeweza kufanya utetezi na maboresho ya sheria mbalimbali. Tumeshiriki kwa mchakato mpana sana.
Kama sheria zipi ambazo mnajivunia hii ni mchango wenu ambao unatokana na
Kwa mfano tumekuwa tukitoa msaada wa sheria bila kuwa na sheria ya huduma za msaada wa sheria. Leo hii tunapozungumza mwaka 2017 tayari tuna sheria ambayo inatambua wale wasaidizi wa kisheria pamoja na watoa msaada ama watoa huduma za msaada wa sheria kote nchini, kitu ambacho hakikuwepo kabla ya shirika hili kuanzishwa pamoja na wadau wengine.
hapo awali? Na mna wangapi wasaidizi wa kisheria mlionao kama kitu?
Kama kituo tuna wasaidizi wa sheria ambao tunawahudumia moja kwa moja kwenye wilaya 29.
Sasa hivi idadi yao ukisema tuchukue moja moja, ukitoa wilaya tunafika zaidi ya wasaidizi wa kisheria 800 ambao sisi tunawapa mafunzo na tunatoa elimu na kuwajengea uwezo. Wakishindwa sisi tunaenda huko mara kwa mara kutoa huduma za msaada wa kisheria kwa kutembea tembea kwenda kuwajengea uwezo zaidi na kuwasaidia yale matatizo magumu kidogo ambayo wanahitaji wanasheria ambao wamehitimu kabisa kwenye nyanja ya sheria. Lakini pia tunashirikiana na mashirika mengine ambao nayo yanaratibu wasaidizi wa kisheria katika wilaya tofauti tofauti. Kwa sasa hivi nchi nzima ina wasaidizi wa kisheria mpaka kwenye baadhi ya magereza. Wenzetu wa Envirocare wana wasaidizi wa kisheria kwenye magereza zetu zilizoko hapa mjini Dar es Salaam. Kwa hiyo hata huko huduma za sheria zinatolewa sasa hivi, zinapatikana kirahisi sana. Hiyo ni sheria moja hapo. Lakini sheria nyingine, kwa mfano sheria ya mtoto tumeipigania kwa muda mrefu sana. Katika changamoto ambazo kwa kweli zilikuwa zinaumiza Watanzania ni kuona mtoto anakosa ulinzi. Ndio maana hata hapa mkurugenzi wetu tafiti yake ya ngazi ya PhD ilikuwa kwenye masuala ya watoto. Mwaka 2009 tulipokuwa na sheria ile ya mtoto, kwa kweli tulijisikia faraja sana. Sasa mtoto anapata ulinzi wa kisheria Tanzania. Hayo ni mambo makubwa ambayo kwa kweli tunajivunia kwa upande wa utetezi na kuona kwamba sheria zetu zinaboreka zaidi.
Asante.
Hata sheria ya ardhi tulikuwa na mchango mkubwa. Sheria ya makosa ya kujamiiana tulishiriki sana, tukishirikiana na mashirika mengine.
Okay. Na mtazamaji, sasa nitafungua line za simu, utatupigia ili tuweze kupata maoni yako, ushauri wako, na utume pia ujumbe mfupi wa maandishi wakati tunaendelea na mjadala hapa. Mama, miaka 22 ni mengi, lakini ndo mtendaji mkuu. Nini hasa ambacho kiliwahi kukukwaza katika miaka 22 unasema hiki sitakisahau?
Kusema kweli, kama unavyosema miaka 22 ni mingi, na mimi nimekuwa kituoni miaka 21. Vilivyonikwaza ni vingi, lakini kwa hivi karibuni ninakumbuka sana siku ambayo nilikuwa nje ya nchi. Tulipomaliza uchaguzi, niliona uchaguzi umeisha vizuri, kwa hiyo mambo yanaenda vizuri, mimi nikasafiri. Huku nyuma nikasikia habari kwamba ofisi yetu imevamiwa na polisi, vifaa vyetu vya uchaguzi vile tulivyokuwa tunavitumia vimechukuliwa na wafanyakazi kadhaa wamechukuliwa, wako polisi. Kwa hiyo ikabidi nikatize safari yangu nirudi. Na nilivyorudi nikaenda polisi, tukaenda kufuatilia, wakasema vile vifaa haviwezi kuchukuliwa. Na unajua wakati huo ndio tumemaliza uchaguzi, sasa tunataka kutumia zile taarifa kutengeneza taarifa zetu, vifaa vimechukuliwa na polisi. Watu hawakuwekwa ndani, walijidhamini, lakini pia ikawa ni heka heka, kwa sababu wengine maskini ni watu wa kujitolea tu, walikuja pale wakaanza kuwa na uoga, kuanza kuwa na hofu. Nilivyorudi kufuatilia polisi, haiwezekani. Na wakati naendelea kufuatilia, baada ya siku mbili nikapata ajali ambayo ikaniweka chini karibu kwa mwaka mzima. Kwa hiyo hilo jambo kwa kweli limeniumiza sana.
Pole sana katika harakati hizo.
Alafu na vifaa vyenyewe tukaja kuvipata miezi 8 baadaye. Hilo yako mengi, lakini hilo ndio la karibu. Unajua unakumbuka vya karibu kuliko vile vya mbali.
Lile karibu sana. Na nini ambacho kilichokufurahisha sana katika miaka 21 hichi kilinifurahisha sana?
Katika kufurahisha kwa kweli viko vingi sana, lakini kikubwa sana ni pale ambapo tulifanikiwa kumpeleka waziri mkuu aliyekuwa madarakani, tulimpeleka mahakamani na mahakama ikapokea shauri letu na ikalitolea uamuzi. Kwa kweli ile lilinifurahisha sana sana sana.
Itukumbushe, ilikuwa ni shauri gani?
Hilo shauri lilikuwa ni kwamba waziri mkuu wakati ule Mheshimiwa Pinda alisimama mahakamani akazungumzia, akaongea kwamba watu wapigwe tu. Alisema watu wanaoleta ujeuri, sijui wanaofanya maandamano kama wapigwe tu. Sasa sisi tukaona ile neno la kusema yeye kutoa kama kiongozi kutoa amri kwamba wapigwe. Kwanza polisi wanapiga tu watu. Sasa wakisikia tena kutoka kwa waziri mkuu, tukaona lile ametumia madaraka yake vibaya. Kwa hiyo tukataka kwenda mahakamani kusema kwamba kweli ameongelea mahakamani na mahakama ameongelea bungeni, na bungeni wana kinga.
Aliongelea bungeni, ilikuwa bungeni nakumbuka.
Sasa tukataka kujua, je, ile kinga ni ya kumfanya mtu aongee chochote tu? Basi tulienda mahakamani tukampeleka waziri mkuu huyo, na mahakama ikakubaliana na sisi kwamba ile ibara ya 100 kifungu kidogo cha kwanza ambacho ndio kinatoa hiyo kinga hakitoi kinga ya kudumu. Ni kwamba hiyo kinga lazima waangalie pia na ulinzi wa katiba na sheria. Ingawaji mahakama ilikataa kutupa tulitaka sisi akanushe ile kauli yake aifute. Mahakama ikasema sisi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambao tumepeleka lile shauri hatungeweza kudhuriwa kama kituo.
Shauri.
Ile kupigwa kama kituo tusingeweza kupigwa. Ingaji kupigwa sio lazima upigwe fimbo kama hivyo walivyotushughulikia pale, sio walitupiga. Kwa hiyo upande huo tukawa yani imeonekana hatuna nani, lakini kwamba tuliweza kumfikisha waziri mkuu akawa shauri liko na mpaka leo liko kwenye nani za kumbukumbu kwamba waziri mkuu amepelekwa mahakamani.
Kumbukumbu.
Watu wengine walisema hiyo haiwezekani, sio hapa Tanzania, lakini iliwezekana.
Hongereni sana. Halo.
Halo, ndugu David Ramadhani studio.
Salama kabisa tu. Habari za wapi ndugu yetu?
Nazungumza na Salumu Msanga, nipo Kisutubini Mtwara hapa.
Naam, Bwana Salumu kutoka Mtwara, karibu.
Asante sana. Miongoni mwa mambo ambayo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nakifanyia sana kazi ni sheria ya kunyongwa watu, lakini tumesikia juzi hapa Mheshimiwa Rais akisema asipelekewe majalada yale ya watu ambao wamehukumiwa kifo, lakini tayari kuna watu wamekwisha hukumiwa kifo kwa zaidi ya miaka 20, na ile sheria iliyomlazimisha jaji kumhukumu mtu kifo baada ya kumtia hatiani bado inaendelea kufanya kazi. Je, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, hawa watu ambao tayari wamehukumiwa na wale wengine watahukumiwa kesho kutwa, hatima yao, kazi ya kituo ilifanya nini kuandaa taarifa kwa serikali ili watu hawa wabainishwe nini hatima yao baada ya hiyo hukumu? Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, nipitie katika masuala ya katiba mpya. Mchakato ule umekamilika, lakini mpaka leo kuna ukimya mkubwa, wananchi hatufahamu hiyo katiba sisi tutaipata au hatuipati. Kwako ndugu Ramadhani.
Nakushukuru sana. Basi mkurugenzi mtendaji ameyasikia maswali yako hapo, hata tufafanulia kuhusiana na mchakato wa katiba, na kweli na mlikuwa mna kampeni Gogota, kwa hiyo nakumbuka sana ile kampeni. Mkurugenzi utatujulisha, utampatia majibu Bwana Salumu kutoka Mtwara.
Sawa tu, Salum kutoka Mtwara, ni kweli kabisa kwamba kuna watu ambao wamesha
Naam. Mkurugenzi, naomba, naona kwa sasa tusharuhusu simu na muda unakimbia, kwa simu nyingine hapa imeingia, tupokee maswali yao alafu tukianza kuyajibu tuyajibu yote.
yeah.
Hello? Hello? Naam, uko hewani sasa. Hello?
Halo.
Karibu sana. Ni unapiga simu toka wapi?
Halo.
Nakusikia. Ni nani unapiga simu toka wapi?
Yes, halo.
Nakusikia, endelea. Tunakusikia, endelea. Oh, naona simu yake imekatika mtazamaji. Basi ukisikia tu nimepokea simu yako, basi ikiwezekana punguza sauti ya television ili tuwe na mawasiliano moja kwa moja tuweze kusikilizana, usijikute unatumia muda mrefu sana, maana naona na muda unakimbia na utapoteza pesa yako katika kupiga. Hello? Hello? Naam, uko hewani sasa. Hello? Hello? Huyu naye haongei, naona amekata. Nijaribu jaribio la mwisho. Wengine wana beep, tafadhali usibeep. Kama unaweza kupiga piga, au kama huwezi basi tuma hata SMS. Hapo baadaye nitaanza kupokea SMS zenu. Kwa hiyo usijaribu kuibeep hii simu. Hello? Hello? Huyu naye kabeep. Tujibu kwanza hayo mengine alafu nipokee message.
Ndio, nilikuwa nasema kwamba ni kweli kwamba kuna watu ambao wameshanyongwa,
Andikiwa kuhukumiwa.
wameshahukumiwa kunyongwa na wako magerezani wakisubiri kunyongwa kwa muda mrefu sasa, karibu watu 500 wako huko. Na rais juzi amesema yeye asipelekewe, na amesema hivyo kwa sababu amegundua adhabu hiyo ni ngumu kuitekeleza, mpaka alikuwa anawaonea huruma majaji. Sasa kwa rais kuwaonea huruma majaji wao baada hata ameshasema kuna watu 8 tayari wameshahukumiwa kunyongwa. Juzi tumesikia huko Katavi na watu 8 tayari wameshahukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo mimi nafikiri rais, kwa sababu yeye ni kiongozi wa serikali, anaweza tu kuanzisha mchakato wa kupeleka sheria bungeni ili hii sheria ibadilishwe na tuondokane na hii adhabu ya kunyongwa, tutafute adhabu mbadala.
Lakini pia kwa wale ambao tayari wako kule, kwa sababu hawezi kuweka saini wanyongwe, abadilishe, anaweza pia kuwabadilishia hukumu kutoka ndani ya adhabu.
Hukumu. Oh, mamlaka hiyo anayo rais. Adhabu anaweza kubadilisha adhabu.
Kuna mchakato unaweza kufanyika, adhabu ile ikabadilishwa kutoka kunyongwa ikaja kwa labda kwenye adhabu fupi zaidi, kifungo cha maisha au hata kifungo cha miaka kadhaa.
Kifungo cha maisha.
Kuna mchakato unaweza ukafanyika. Kwa sababu majaji hawana jinsi, kwa vile sheria iko vile, na bahati mbaya sheria yetu haimpi jaji uhuru kwamba anaweza akamtazama mtu akaona huyu kweli aliua kwa kukusudia, lakini mazingira yaliweza kuwa yamemsababisha hivyo, kwa hiyo akampunguzia hukumu. Ikithibitika tu kwamba aliua kwa kukusudia, adhabu ni kunyongwa hadi kufa. Kwa hiyo bila hii sheria haijabadilishwa, rais atakuwa yeye mwenyewe anavunja tu sheria kwa kutokufanya hivyo. Na kwa vile yeye ameongea wazi, wenzie walinyamaza kimya kimya. Kwa sababu kuna mtu anaweza akaenda akasema rais kwa nini asifanye hivyo?
Kwa hiyo kwa sababu kaiweka wazi.
Kaweka wazi. Kwa hiyo atusaidie tu mchakato uanze, tubadilishe sheria.
Halo?
Halo?
Karibu sana mtazamaji. Ni nani unapiga simu toka wapi?
Halo?
Tunakusikia mtazamaji. Ni ndugu nani unapiga simu toka wapi? Oh, na simu yake imekatika, sijajua ni kwa nini watazamaji hatuwezi kusikilizana vyema. Pasi ya hili la mchakato wa katiba vipi? Ninyi kama kituo mna utazamaji?
Mchakato wa katiba, bahati nzuri sana Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu katika ufanyaji kazi zetu, katika mipango yetu, kwamba moja ya malengo ambayo tunatamani sana kuyafikia ni kuwa na katiba ya wananchi. Kwa hiyo toka mwaka 98 shirika limewasha moto huu wa kutaka katiba ya Watanzania inayoakisi maoni na matakwa ya Watanzania kama taifa kwa pamoja. Hatujawahi kuacha, kwetu imekuwa ni sehemu ya kazi, na sasa tusionekane labda kimya, tusemi sana. Kuna mipango ambayo inaendelea, tunajipanga zaidi, tunakuza uelewa wa wadau ambao wanaweza wakaleta mabadiliko kweli kwenye jamii ili waweze kuwa na nguvu ya kudai katiba pamoja, kwa sababu katiba hii si ya chama kimoja, katiba hii sio ya serikali, katiba hii ni ya wananchi. Sasa ili tuweze kuwa na wananchi wanaodai katiba, ni lazima kweli tuwe na misingi imara ya kuwawezesha wananchi wadai katiba yao, na naamini kabisa muda si mrefu tutarudi kwenye huu mchakato wa katiba, kwa sababu bado kiu ya kuwa na katiba ya Watanzania ambayo itaakisi maisha yetu na itaweka mustakabali wa taifa hili bado wananchi wanao sana. Ndio maana sasa hivi kuna hili ombwe hapa katikati, tunaendelea na katiba ipi? Katiba inayopendekezwa ili tukaipigie kula, ama katiba ile ambayo wengi tulitamani kipindi cha mwanzo. Tuko kwenye mchakato huu. Kwa hiyo tunaona njia bora ni kurudi kwenye majadiliano, tuzungumze katiba gani ya wananchi wa Tanzania.
Okay. Bwana, natumai Bwana Salumu utakuwa umesikia na wale wengine wenye nia kusikia msimamo wa kituo kuhusiana na katiba mpya, basi ndio huo. Halo.
Halo?
Karibu sana mtazamaji, ni nani unapiga simu toka wapi?
Ongea na Daniel Nakuni, niko Dar es Salaam, maeneo ya Kinondoni.
Naam, Daniel, karibu sana.
Okay, asante sana. Mimi nipenda kujua kutokana na wazungumzaji wa mada hii leo, kuna ili suala la watuhumiwa mbalimbali wanapokuwa wamekamatwa na jeshi la polisi kwa makosa mbalimbali aidha ya mauaji, na polisi inapokuwa inamchukua mtuhumiwa kwenda naye kufuatilia kwenye tukio la lililotokea labda mauaji, inatokea labda hizi taarifa kwamba mtuhumiwa alijaribu kukimbia akapigwa risasi miguuni, na baadaye unasikia kwamba mtuhumiwa afariki akiwa hospitali. Sasa mimi swali langu ni kwamba kuna sheria gani inayolinda haki ya mtuhumiwa, kwa sababu matukio kama haya yamekuwa yakitokea mara kwa mara, watu wanapigwa risasi kwamba walikuwa wanajaribu kukimbia, na sasa wengine mtu akapigwa mguuni, na nashindwa kujua kwamba wanapokuwa wanapelekwa hospitalini ama je, hawapewi huduma stahiki au shida ni nini? Nikipata kusikia kutoka kwa ndugu mkurugenzi, hili swala limekaa vipi?
Haya, ndo swali hilo tu moja ndugu yangu.
Ni moja tu hilo ndugu yangu.
Shukrani sana, amekusikia.
Sawa, asante.
Natumai mkurugenzi amemsikia.
Nimemsikia Daniel. Ni kweli kwamba hiyo hali imetokea, inatokea sana. Bahati mbaya imekuwa sio mara moja na sio, inaonekana si bahati mbaya, mpaka tumekuwa sisi tunajiuliza, je, ni kweli kwamba jeshi letu linakuwa halina weledi kiasi kwamba kila wakati watu wanawakimbia? Watu wanawakimbia. Utaratibu ulivyo ni kwamba jeshi la polisi au polisi anapokuwa anakabiliana na wahalifu, Anaweza kuna wakati anakutwa na hali ambayo inaweza akabidi atumie nguvu kiasi kumzuia mtu asikimbie, na hizo nguvu sio nguvu nyingi sana, kwa sababu kuna wakati mwingine ukisikiliza unashindwa kuona mbona huyu mtu alikuwa ni mmoja, askari walikuwa wengi, nguvu hizo mbona kama ni nyingi sana mpaka za kumpiga risasi. Lakini alivyouliza ndugu hapa, anataka kujua, je, mtu kama yule sasa ameshakufa ana haki zozote? Yule mtu anaweza kuwa na haki kama ndugu zake wakifuatilia, kwa sababu lazima itolewe taarifa na polisi wenyewe. Tukio kama hilo likitokea, mtu akifa mikononi mwao, wanatakiwa kutoa taarifa, lazima iandikwe taarifa iweze kuonyesha kabisa ni nini kilichotokea na kama ilikuwa kweli inakubalika au haikubaliki. Kwa sababu katika hiyo hali ya kufanya hivyo kuna ambayo inakubalika kisheria na kuna ambayo haikubaliki kisheria. Kwa hiyo hiyo taarifa lazima iandikwe, ifuatiliwe na ndugu wangekuwa wanafuatilia. Na kama mnafahamu, kuna wakati hata ndugu fulani ndugu yao alifariki kule Babati, tulifuatilia na ndugu, hata akatafutwa mchunguzi wa tofauti na polisi na daktari ambao walimchagua wale ndugu ili kuona kama kweli alifia mikononi mwa polisi kihalali kwa mujibu wa sheria au sio. Na ikikutikana sio kwa mujibu wa sheria, basi inabidi wale ndugu wanaweza wakafungua sasa shauri la madai, wakaweza kudai fidia kwa hiyo hali ambayo imemkuta ndugu yao.
Labda tuko kuongezea kwa mfano ambao uko hai kwenye tukio kama hilo. Itakumbukwa kwamba kulikuwa kuna ile kesi ya Zombe na wenzake. Ni matokeo yanayotaka kufanana na mazingira haya ya muuliza swali, kwamba ndugu alilalamika, baadaye ikaundwa tume ile ikaleta majibu ambayo tuliona sasa askari wenyewe wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria kutokana na makosa waliyofanya mauaji.
Naam, asante sana kwa ufafanuzi huo na natumai Bwana Daniel umeelewa. Halo? Oh, sijui alikuwa na bipu, naona simu yake imekatika, tuje mwingine. Halo? Halo? Naam, tuko hewani sasa. Halo?
Halo?
Karibu sana, ni ndugu nani kutoka wapi?
Halo?
Tunakusikia, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Efa Tarimo kutoka Morogoro.
Naam, Tarimo kutoka Moro, karibu sana.
Mimi nilikuwa na muuliza huyo kama hapo, kuna swala la vituo vya polisi. Hivi vituo vya polisi unakuta mtu labda una matatizo umepelekwa saa nyingine umeonewa, saa nyingine ni kweli, lakini unapoingizwa pale ndani unaambiwa lock up pale, unakuta mazingira ni mabovu sana. Unakuta bado watu wanajisaidia kwenye zile ndoo, unakuta ndoo zile zimekaa hapo na unajisaidia hapo hapo, na mwingine anakuangalia unajisaidia hapo hapo, kiasi kwamba mtu unatoka pale na magonjwa tena. Unakuta maskini umeenda pale ulikuwa unakosa lolote, lakini sababu ushaingia pale na mazingira, unatoka na ugonjwa ambao yani wewe utakugharimu maisha. Sasa haki za binadamu, hili swala kweli hapo kuna haki za binadamu zinatendeka kweli? Sababu ukisema haki za binadamu ni kwamba ni mpaka kufuatilia mambo yote hayo, kwamba vitu kama vile labda vilivyo vinatembelewa vinaangaliwa, watu wanaingia kule wana usalama gani? Sababu sio tunaingia kwa makosa.
Haya, asante sana, tumekupata, shukran sana. Kwa kifupi tu atajibu ili maana naona muda unakimbia. Bwana Tarimo, asante sana, tumekuelewa. Karibu.
Ya, kama anavyouliza haki za binadamu ni haki gani? Kwa kweli kila mtu ana haki, hata kama mtu ni mtuhumiwa ana haki za kupata mazingira mazuri pale anapokwenda, kama ni kituo cha polisi, kama ni rumande, kama ni gereza, yanatakiwa yote kuwa na hali ambayo itakuwa ya kumfaa mtu kiafya na hata kimazingira. Kwa hiyo kama iko katika hali mbaya, ni mambo ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho. Na nimewasikia viongozi wa polisi wakisema wanajaribu kuendelea kuboresha mazingira. Ni kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, na hata kama sisi tunaposhughulika, tunapofanya kazi na polisi, tunapoongea na polisi, kuna masuala kama hiyo huwa tunayainua ili kuonyesha kwamba hata kama mtu ni mtuhumiwa, mtu anayetuhumiwa hata kama ni mhalifu kweli, bado ni binadamu, anatakiwa aishi kule anakokwenda, kama ni rumande, akae katika hali ya usalama wa afya yake na hata usalama wa maisha yake. Ninafahamu mtu mmoja ambaye alifariki Maana alikuwa ni daktari wa binadamu, akapatwa na kosa la haya masuala ya usafi huko mitaani, akapelekwa kwenye mahakama ya jiji, akapelekwa rumande mahali fulani hapo katika moja ya rumande zetu hapo. Yaani nadhani kwa udaktari wake haya mazingira aliyoyaona alikufa. Kwa hiyo ni kweli kwamba inaweza kapoteza hata uhai, na sio jambo ambalo nadhani linalotegemewa, kwa sababu mtu ambaye anatuhumiwa kwa uhalifu hata akipatikana na hatia ya uhalifu haachi kuwa binadamu, bado ni binadamu na anahitaji aangaliwe kama binadamu na haki zake zilindwe kama binadamu.
Asante.
Yeah.
Bwana Mloe, kuna swali hapa naona anasema naitwa Tiga Mwampulule wa kule Mbeya jijini. Anasema swali langu kwa wataalamu wetu wa sheria, je, wao wanaisaidiaje jamii yetu pale watawala wanapokiuka katiba na sisi wananchi hatujui tufanyeje?
Asante. Tunaisaidiaje jamii? Nafikiri bado tumejikita kwenye kutoa elimu kupitia fursa mbalimbali tunazozipata kama shirika, lakini pia vyombo vya habari vina mchango mkubwa sana katika kuifikia jamii kutoa hii elimu. Na mara nyingi tumekuwa tukizungumza pale haki zako zinapokiukwa ufanyeje. Kwa hiyo changamoto ambayo tunayo sana, wananchi haki zao zinakiukwa lakini hawajitokezi kwenda kwenye maeneo husika kwenda kusema wamekiukwa, haki zao zimekiukwa. Kwa mfano huko mikoani sasa hivi kuna hao waangalizi wa haki za binadamu, kuna vituo vya wasaidizi wa kisheria. Kitendo tu cha kutoka nyumbani kwenda pale tayari ni hatua moja ya kuanza kufahamu, sababu hao watu wana msaada mkubwa sana. Sasa tunakuta makosa yanafanyika lakini hawasemi. Utaona kwa mfano hili la vituo vya polisi kuwa na hali mbaya sana, havina vyoo na nini kama alivyouliza mtazamaji hapo. Watu wanafahamu hiyo hali, lakini hamna mtu anayelalamika kwa sababu bado vichwani kuna dhana kwamba kutenda makosa unatakiwa ukutane na mazingira mabovu sana. Yani hayo yakitoka siku kwenye fikra zetu kama Waafrika kwamba kutenda kosa sio jambo litakalokufanya upate tabu, mambo yataanza kubadilika, kwa sababu haingia akilini. Unatengeneza kituo cha polisi kizuri tu, lakini haina choo. Wakati kwenye majumba yetu kampeni mbalimbali zinapita, tena ukikuta huna choo unafikishwa kwenye mahakama za jiji kwa kuhatarisha usalama wako.
Ni kosa. Ni kweli kabisa.
Sasa vituo vya polisi vinahudumia watu wengi sana, itakuwa ni ajabu sana pia kuona serikali yenyewe inakiuka misingi hiyo.
Asante sana. Naona kuna maswali mengi sana, tutaangalia kama vipi tutakuja kujibu kipindi kijacho. Lakini mama, sasa tutazame miaka 22 imepita, tutarajie nini?
Ya matarajio tulionayo ni kwamba kazi ambazo tumezianza ziweze kuendelea na watu sasa wakamate wenyewe haki zao. Na sasa hivi nashukuru kwamba mambo mengi maana zamani ilikuwa kila kitu nasikia mnafanyaje, kituo kiko wapi, mama uko wapi? Siku hizi unakuta kuna watu wanafanya wenyewe. Kwa mfano, kuna siku moja nilifurahi sana kuona kwenye TV wananchi wa kule Kigoma walizuia nesi wao asihamishwe kwa sababu waliona kwamba anahamishwa kwa dhuluma. Wenyewe wakajiweka pamoja wakazuia yule nesi Zaina hakuhamishwa. Kwa hiyo hiyo ilinifurahisha sana. Unaweza kukuta pia wananchi kwenye kijiji wanaamua wenyewe kumuondoa mwenyekiti ambao wanamuona hafanyi kazi yake. Kwa hiyo ndio hicho tunachotamani kwamba watu wakishakujua haki zao wao wenyewe wanachukua hatua badala ya kufikiri tu ni mpaka tupeleke kituo, mpaka kituo kizungumze. Wao wenyewe waweze kuzungumza kwa sababu wanajua sasa. Unajua watu wengi wanakuwa na uoga kwa sababu hawajui haki walizonazo, lakini watu wengi wakishajua haki zao kwamba sisi tunaweza kuzuia hili lisitokee au tunaweza tukampeleka huyu mbele ya sheria, watafanya wenyewe na kituo kitakuwa kwa kweli tunafikia kukamilisha kazi tuliyoianza.
Haki za binadamu ni mchakato mrefu sana. Na mara nyingi wanasema samaki mkunja angali mbichi. Leo hili mnalitazama vipi kuanza kuwakunja hawa vijana wetu, watoto wetu?
Kama nilivyosema mwanzoni kwamba tunajitahidi sana kuingiza dhana hii ya haki za binadamu kwenye ngazi hizo za chini kabisa za jamii, kwa maana shule rasmi waweze
Shule za vijijini pia mmezifikia hizo?
tunafika vijijini moja kwa moja ama kutumia wale ambao tayari wamepitia kwenye michakato hii. Kwa mfano, tuna mfano mmoja mzuri sana. Kuna mwalimu mmoja akiwa anasoma yeye chuo kikuu, alikuwa ni mwanafunzi na alikuwa kwenye klabu ya haki za binadamu. Alivyomaliza, na bahati nzuri taaluma yake ni mwalimu, alivyorudi kufundisha shuleni kwake Geita, aliweza kuanzisha klabu za haki za binadamu kwenye shule nyingine za jirani. Sasa tunataka kuambukiza huko kuendelee ili tuweze kuifikia jamii nzima ya Tanzania. Nchi yetu ni kubwa sana, hatuwezi kufika wote kwa mara moja kutegemea kituo cha sheria ama wadau wengine wenye haki za binadamu. Tukipata Watanzania ambao wanaelewa dhana hii na wanaona ndio maisha, kwa kweli tutafika mbali. Na wanasiasa Waache kuona kwamba haki za binadamu ni siasa. Hatufanyi siasa, tunazungumza maisha ya Watanzania hususan wanyonge kila siku.
Dokta, tukitazama miaka 22 haki za binadamu Tanzania kuanzia 95, 96, 2010, 15, 16, sasa tuko 17. Tunasonga mbele, tumesimama au tumerudi nyuma?
Kuna maeneo tumeenda mbele sana sana sana, lakini kuna maeneo tumerudi kinyume nyume. Kwa sababu kuna sheria tulishazipitisha za nchi ambazo ni nzuri. Sasa baadaye tulikuwa tuna sheria ziliwekwa mwaka 91, ziliambiwa kuna sheria 40 mbovu zinazokwenda kinyume na haki za binadamu. Zikaanza kupunguzwa, hata katiba ikatengenezwa kiasi ambacho ikaondoa yale maneno ya kusema kwa mujibu wa sheria ambayo ni kama yanayozuia au yanayokinga haki. Lakini sasa tumekuja tumepata tena sheria miaka hivi karibuni, sheria ambazo sasa zinakwenda kuminya tena haki. Kwa mfano sheria hii ya mitandao jinsi ilivyo na jinsi inavyoweza kutumika, sheria ya takwimu jinsi ilivyo na inavyoweza kutumika. Yaani hizo ni sheria ile ya mambo ya ugaidi jinsi ilivyo na inavyoweza kutumika, zote zinaturudisha nyuma, kwa sababu hasa ukiona jinsi zinavyoweza kutumika kuzuia watu sasa wasiweze kuongea, wasiweze kuzungumza. Lakini serikali iliyokuja sasa hivi kwa kweli imekuja na nia nzuri sana ya kuboresha hali ya nchi kwa jinsi ambavyo hali ya nchi ilikuwa imeshafikia mahali tuna mali zinaibiwa, rushwa nje nje. Lakini sasa jinsi staili ya kufanya hayo naye yamerudisha nyuma sana ile haki watu walionayo ya uhuru wa kujieleza, uhuru wa yani wa kufuata tu sheria. Kwa mfano ukishukiwa tu wewe ni mla rushwa katika sehemu ya kazi, unasimamishwa kwanza, alafu ndo utafiti unafanyika. Alafu hao vyama vya siasa ndio kabisa sasa hivi tunaona wamekatazwa kabisa hata kukuwa na mikutano, hata yalikuwa ya nje, saa nyingine mpaka ya ndani vinaingiwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo, pamoja na nia nzuri zilizopo za kutaka kuturudisha katika mstari, kwa sababu kusema kweli kama nchi pia tulikuwa tumeenda mbali na pabaya sana kwenye mambo ya ufisadi. Yalikuwa ufisadi mkubwa mbaya sana ambao sisi tulikuwa tunaupigia kelele na tunatamani uishe, lakini sasa njia unayotumika wakati mwingine unakuwa inazidi kiasi ambacho, kwa mfano sioni
Kwa hizi njia una wasiwasi kwamba zinaweza zikakandamiza na kuvunja uhuru wa haki za binadamu?
sio zinaweza zinavunja na nyingine zinavunja kabisa uhuru na haki za binadamu. Alafu pia sielewi kabisa serikali kwa nini inakuwa kama inapambana na hivyo vyama vya siasa, kwa sababu vyenyewe viko kikatiba na vyenyewe ndio vilikuwa mstari wa mbele kabisa kuonyesha. Kwa mfano maskando makubwa makubwa mengi yalikuwa yanaibuliwa na hivi vyama vya siasa. Kwa hiyo nilikuwa nategemea serikali sasa ingeungana nao kiasi ambacho mimi naona baadaye tungekuwa tumekuwa nchi moja, si ajabu hata hivyo vyama labda vingekuwepo tu vya kuendelea kusaidia nani, lakini vilikuwa sio kama upinzani kabisa, kwa sababu wenyewe ndio vinaibua mambo, alafu mmekutana na serikali ambayo ni sikivu, inashughulikia yale masuala, kwa mambo yanaenda kuwa mazuri.
Mloe, katika swala zima la demokrasia, tunaitwa ni nchi yenye demokrasia changa. Tunapokwenda, unaona ni demokrasia yetu
Kwa kweli tunapoelekea kama mama alivyosema hapa, tunaweza tusiwe tunaelekea upande bora sana kuliko kule tulikotoka. Tulizoea kuona vyama vya siasa vinakuza demokrasia kwa kufanya mikutano ya siasa. Wananchi wanashiriki kwenye michakato halali ya kisiasa kupitia wawakilishi wao waliowachagua bungeni kwa kufuatilia mijadala bungeni. Leo hii matangazo ya bunge hayaonyeshi moja kwa moja. Watanzania wengi walifahamu vingi kupitia michakato halali hiyo ya kisiasa tunayosema, lakini leo hizo fursa zinapotea. Kwa hiyo tunarudi nyuma. Tunaweza tusijivunie miaka zaidi ya 20 ya kuwa na vyama vingi kwamba demokrasia yetu imeimarika. Hapana, tutazalisha watu ambao watakuwa waoga hata kushiriki kwenye michakato rasmi ya kidemokrasia. Manake leo kuwa kwenye siasa ya upande wa upinzani unatafsiriwa tofauti mara nyingine, labda kama wewe sio mzalendo na taifa hili, hulitakii mema taifa hili. Sasa inaweza ikarudisha nyuma sana ukichukulia maanani kwamba wanasiasa wengi wa Tanzania hawajui itikadi ya vyama vyao, wamejikuta kwenye vyama kwa sababu tu ambayo mara nyingine haielezeki. Unaweza kumuuliza mwanachama wa CCM kwa nini mwana CCM asikueleze. Ukikutana mtu wa Chadema unaamini katika demokrasia, demokrasia gani asikueleze. Sasa unapokuwa na aina ya Watanzania na hiyo ambao hawaelewi hata itikadi zinasimamia kwenye nini, wakakutana na vitisho na sheria ngumu kama hizo, kwa kweli watarudi nyuma sana.
inakuwa ni
Na demokrasia ili iwe imara, vyombo vya habari lazima viwe huru. Sasa hivi tuna sheria mpya ya huduma za vyombo vya habari. Ukitazama mlalamikaji ndio huyo anaweza akatoa hukumu, kwa maana kwamba waziri husika kupitia vyombo vya serikali anaweza akasema chombo hiki kimetenda kosa la kihabari, Ukapewa muda wa kusikilizwa na huyo huyo ambaye amekutuhumu, alafu na huyo huyo akatoa hukumu akakufungia. Tumeona juzi gazeti la Mwanahalisi linafungiwa.
Ni kweli. Asante sana.
Kwa hiyo misingi ile inapotea kidemokrasia.
Naona muda unakimbia sana. Naam. Ili tufike salama miaka 22 sasa tunasherehekea. Mama, hongereni sana. Tutarajie nini? Nini ungependa kuambia wanakutazama wananchi?
Mimi ningependa kuwaambia wananchi wa Tanzania kwanza waondoe woga. Watanzania ni waoga mpaka unawaonea huruma. Usiogope pale ambapo unasimama katika ukweli. Lakini pia napenda kuwaambia watendaji wa serikali wajue kwamba wako serikalini kwa sababu ya wananchi wa Tanzania. Hawawezi serikali haipo kwa ajili, ipo tu, ipo kwa sababu ya kuhudumia Watanzania. Kwa hiyo iheshimu haki za Watanzania, ifuate sheria kuwasaidia Watanzania waishi maisha bora. Leo kipindi chako ni kifupi mno, kuna mambo mengi ambayo tumeshindwa kuyazungumza, ambayo ukiyatazama unaona kwa kweli unajiuliza, hivi serikali iko kwa ajili ya nani? Serikali inatakiwa iwe kwa ajili ya wananchi, iliyo maana wananchi ndio wameiweka serikali pale, vinginevyo hamna sababu. Kwa hiyo tunaitaka serikali ijitahidi kuangalia wananchi wanachotaka na iwasaidie wananchi hata pale ambapo wanataka kufanya maendeleo. Wazungumzane na wananchi, wananchi wakubali. Kila siku ni vilio, unakuta watu wanalia, wanalia, nyumba zinabomolewa, hawaelewi kwa nini, sijui. Kweli tunataka reli, tunapenda mabarabara mazuri, lakini sio kwa gharama ya vilio vya watu. Na vilio vya watu, wakati mwingine mtu amekaa pale kwa muda mrefu, hamna mtu alimwambia hapa patakuwa na barabara, kwa sababu hatuna mipango mizuri. Lakini ghafla unastukia mtu anainuliwa, vilio vilio. Kwa kweli serikali ingejitahidi sana kuondoa vilio nchini, na wananchi pia wajitahidi kujua sheria, kujua haki zao, lakini pia waheshimu haki za watu wengine.
Asante sana mtazamaji, ni mambo mengi sana tumetarajia kuyazungumza. Naona lisali moja limekimbia, muda tutatafuta nafasi nyingine tuje. Na message ni nyingi sana watazamaji, nasema shukrani sana kwa wale waliotuma hizi message. Tutaweka utaratibu wa kuweza kuzipitia zile muhimu sana tuweze kuzipatia majibu hapo baadaye. Hadi kufikia hapa basi, tulikuwa tunaitazama miaka 22 ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mama, hongereni sana. Keki vipi?
Keki tumeshakula ndio.
Mama, hata kipindi sijapata bwana.
Asante sana.
Tunaweza kukuletea siku nyingine, lakini sisi tushamaliza jana.
Haya bwana.
Haya, asante.
Hadi kufikia hapa basi, kipindi hichi kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kikilenga kabisa kuzungumzia masuala ya sheria na haki za binadamu. Leo hii tulikuwa tunatazama miaka 22 tangu kuanzishwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Hadi wakati mwingine tena, kwa niaba ya wageni wangu studio, Dr. Helen Kijo Bisimba, mkurugenzi mtendaji, pamoja naye Pasiansi Mloe, mimi naitwa David Ramadhani. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini. Shukrani sana.
Asante. Keki.